Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Yako juu, alafu tuendelee kumchapia huyu Yesu makofi. Naomba nione mtu mmoja akimshangilia Yesu. Nisikie vigelegele nyingi kwa huyu Yehova. Haleluya, haleluya, haleluya. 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 Fungua tenzi yako namba 82. Yesu akasema, yeye atakayenionea haya mbele zangu nami nitamwonea haya mbele za Baba. Haleluya. Basi hebu nenda kamwambie Yesu ya kwamba sioni haya kwako. Amina. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi, alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu wala kunikana. Bwana wangu tena Mungu ndilo lake jina, ataacha roho yangu wala kunikana. Msalaba,
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo.
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe na kupenda? Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo? Nani kama wewe?
Kofi, mshangilie huyu Bwana Jehova.
Yes.
Haleluya, haleluya.
Yes. Amen.
Makofi hayatoshi. Sikia vigelegele wanawake.
Amen.
Amina, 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 amina.
Hallelujah.
Roho wa Bwana yu juu yako. Haleluya. Amen.
Gonga makofi na vigelegele kwa Yesu. Huko unanesa nesa kidogo, unanesa nesa kidogo. Amen. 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 Mwambie mwenzako kwamba kalia kiti chako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kama unampenda Yesu. Wewe kama ni rafiki wa Yesu, sema amina. Haleluya. Leo ni siku njema tena tumekuwepo mahali hapa. Mungu ameendelea kutupa upendeleo. Haleluya. Okay, jana tumeangalia somo ambalo lilikuwa linahusu Biblia. Lakini leo Bwana amenielekeza kwamba niwaletee chakula kingine. Haleluya. Ili tuendelee kukomaa katika kukulia nini? Wokovu. Kazi yetu ni kukulia wokovu. Haleluya. Haijalishi uliokoka miaka 100 iliyopita, haijalishi umeokoka jana. Haleluya. Kazi yetu ni kukulia nini? Andika maombi. Andika maombi. Kama nilivyokuambia kwamba mimi ni mchungaji Pastor Joshua J. Mlinde. Pia katika huduma ya Mungu, kile ambacho Bwana ananipa kwa uwepesi ni ualimu, kufundisha. Haleluya. Si unajua ziko huduma tano eh? Si unazijua eh? Si unaelewa huduma tano eh? Haleluya. Kwa hiyo ukiona sijakutabilia usishangae, sio huduma yangu kwa haraka. Haleluya. Ila unabii ukishuka kwa muda ule basi tunatabiri, ila nafasi yangu mimi ni mwalimu. Haleluya. Sema jembe langu mwamba wangu ndio alipewa uinjilisti, ndio anagonga hata kwenye mikutano ya nje. Haleluya. Haleluya. Okay. Tutaangalia kuhusu maombi. Mwambie mwenzako maombi. Mwambie mwenzako tena maombi. Imenigharimu sana kwamba nisiondoke kabla sijafundisha somo hili, kwa sababu maombi ndiyo msingi wa kanisa na maombi ndiyo msingi wa mtu wa Mungu aliyekubali kumfata awe mkombozi wa maisha yake. Haleluya. Mwalimu wetu anatufundisha kwamba maombi ni kuwasiliana na Mungu. Maombi ni kuwasiliana na nani? Na Mungu. Haleluya. Maana yake maombi ni kama simu. Haleluya. Maombi ni kama nini? Sasa hivi kuna umuhimu wa simu. Hata kama mtu akiwa Marekani, simu inamaliza kila kitu. Haleluya. Nakumbuka jana nimekuwa kwenye kikao cha watu wa India, watu wa Bangladesh, watu wa Dubai, watu wa Dar es Salaam hapa, watu wa karibia dunia nzima kwa njia ya simu. Kuna wachache wameniona pale nyumbani tunapolala. Haleluya. Haleluya. Tumekuwa tunawasiliana kwa njia nini? Kwa njia ya simu. Kwa hiyo maombi ni njia mojawapo ya kuwasiliana na nani? Ukihitaji kitu chochote, chukua simu, simu ya maombi, wasiliana na Mungu kupitia simu ya nini? Sema maombi. Haleluya.
Ndio tunakwenda kuangalia hapo. Haleluya. Kabla ya anguko, Mungu na mwanadamu walizungumza kiuhalisi. Kabla ya nini? Kabla ya anguko, kabla ya anguko, kabla ya anguko, Mungu na mwanadamu walizungumza kiurahisi, walizungumza kiurahisi. Unajua ni njia gani walikuwa wanatumia kabla ya anguko, kabla ya dhambi ile kutokea? Unajua Mungu alikuwa anatumia njia gani ya kuongea na mwanadamu? Uso kwa uso. Yaani alikuwa akishuka kama hapa, anazungumza na mwanadamu, mambo yanaishia pale pale. Haleluya. Sema amina. Kabla ya mwanadamu hajatenda dhambi pale bustani ya Edeni, Mungu alikuwa akishuka kabisa live, akizungumza naye uso kwa uso. Kwa njia nyingine alikuwa akiweza kuzungumza hata kwa sauti. Tunamuona pale Musa anazungumza na Mungu kwa njia ya moto pale kichakani alipokuwa akichunga nini, akazungumza na Musa kwa njia ya nini? Ya sauti. Haleluya. Akamwambia ukitaka kukaribia hapa, vua nini? Kwanza vua viatu vyako. Haleluya. Tunaona walikuwa wanatumia nini? Sauti. Haleluya. Haleluya. Muulize mwenzako sasa, wakati huu tunatumia nini kuongea na Mungu? Anakuambiaje? Haleluya. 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 Mwanzo 3:8-13. Msomaji. Msomaji wangu ile wa jana yuko wapi? Yes.
Biblia inasema Mwanzo 3 mstari wa 8,
Soma hapo alafu baadaye nitakwambia. Ila wewe uandike Mwanzo 3:8 mpaka 13, ila sisi tunaishia njiani kutokana na muda wetu.
kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
akitembea bustanini
akitembea bustanini
wakati wa jua kupunga.
wakati wa jua lilipokuwa linapunga.
Adamu na mkewe wakajificha
Adamu na mkewe wakajificha
kati ya miti ya bustani,
kati ya miti ya bustani.
Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu asione kabisa.
Bwana Mungu akamuita Adamu
Bwana Mungu kwa kuwa alikuwa anampenda Adamu, ikabidi amuite.
akamwambia, uko wapi?
Akamwambiaje? Uko wapi?
Akasema,
Adamu akasemaje?
nalisikia sauti yako bustanini,
Nalisikia sauti yako bustanini. Nalisikia sauti yako bustanini,
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi,
nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
nikajificha.
Tosha. Haleluya. Adamu alipoisikia sauti ya Mungu akakimbia akajificha. Lengo letu ni pale ambapo Mungu mwanadamu jinsi alivyowasiliana na Mungu, jinsi alivyoisikia sauti. Haleluya. Maana yake huyo Adamu sio kusema alikuwa kwa maombi. Haleluya. Mungu alishuka direct, Adamu akaisikia sauti ya nani? Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Kwa hiyo ukifika nyumbani, kama ni mpenzi wa Biblia, utasoma sura hiyo ya 3 kuanzia mstari wa 8 mpaka 13. Hiyo homework. Hiyo ni homework. Haleluya. Rudia tena 4:26 Mwanzo.
Biblia inasema Mwanzo 4:26, Seti naye akazaa mwana,
Naam. Seti naye akazaa mwana,
akamuita jina lake Enosh.
akamuita jina lake Enosh.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana.
Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la nani?
La Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika kwamba kwanza maombi yametajwa katika Biblia. Maombi yametajwa katika Biblia wakati Enothi mwana wa Seti, ndio pale maombi yameanza kufanya kazi, watu wameanza kuwasiliana na Mungu kipindi cha Enothi alipomzaa Seti. Haleluya, sema amina. Watu walizungumza kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasali na kuomba pamoja na kushukuru. Tunasali na kuomba pamoja, ni vitu viwili vinavyoambatana, si ndio? Maana ya kuomba ni kwa mfano nije pale kwa mama nimuombe hiyo nini? Kalamu. Bwana Yesu asifiwe. Akisikia nikienda kwa itifaki, nikaenda kwa heshima, akaona kwamba mimi nimemuomba kiustaarabu na kwa upendo, ndipo atachukua ile kalamu atanipa. Sasa baada ya kunipa mimi nimemuomba, kuna kitu kinategemewa kitoke kwangu. Kuna kitu au neno linategemea litoke kwangu, nimshukuru kwa kuwa amenipa ile kalamu. Watu wengi wamekuwa wanaomba, baada ya kubarikiwa hawakumbuki kurudi kanisani kuomba shukrani. Haleluya. Wamelia we wanaomba watoto, wamelia we wanaomba wachumba, wamelia we wanaomba maduka makubwa, wamelia we wanaomba usafiri wa kusafiria kwenda kanisani, lakini hawarudishi shukrani mbele ya madhabahu ya Bwana. Haleluya. Tena watu wengine kwa kumkomoa, sijui wanamkomoa Mungu, sijui mchungaji, akishapata tu hata kanisani umuoni. Haleluya. Haleluya. Hakuna baraka inayodumu bila kushukuru kile ulichopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kushukuru pale tunapobarikiwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shukuru kwa kila jambo. Wafilipi 4:6-7.
Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote,
Naam. Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno
kwa kusali na kuomba.
kwa kusali na kuomba. Simama kwanza pale. Kwa kusali na kuomba. Kwa kusali na kuomba. Kuna watu wengine wanaomba lakini hawasali. Kuna watu wengine wanasali lakini kanisani wanakuja kuangalia mchungaji kapiga suti gani, au rafiki yake kapiga suti gani, au anakwenda kuangalia kwaya. Haleluya. Anakuja tu kutazama tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusali na kuomba. Hapa tunakuja kufanya kazi. Tunapoingia kwenye operation ya maombi, hautaki kudokoa dokoa macho. Haleluya. Sema amina. Unatakiwa uzame kabisa, uingie kwenye maombi. Haleluya. Acha kukodolea watu, watu unawajua huko huko unapokuwa. Haleluya. Zama kwenye maombi, ndipo Bwana atakaposhuka kwa ajili ya kukuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unakuta watu wapo tu, wamo tu kama vile wamekuja kutembea, kutembea. Hata kama wewe, hata wewe ni kiongozi, ujue hata ufanyeje, hata labda baba ameanza kuhudumia pale, wale viongozi wanaoambatana naye kwa ajili ya kumsaidia hata wajielewi, mpaka anafika wakati anakabwa na mapepo, anamkaba suti yake, yani wale mpaka bado hawajafika. Haleluya. Wangapi washawahi kuona pepo linamkaba mchungaji? Linamkwida kabisa, yani hivi, kwa sababu yule si mpinzani wake, wanaingia pale kupambana. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini tunapokuwa tunaingia kwenye operation wa nini? Wa maombi. Lazima tuzame, Tuingie tena, tuachane na vile vitu vya kule nyumbani, tuzame kwenye maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ile system ya jana ya kukusanya viti ile ya jana ilikuwa ni nzuri. Hapa shetani akiona watu wamefanya hivi, anasema kweli wamezivaa chapeo za nini na ngao za nini. Kwa hiyo sasa hapa ndo anaanza kutetemeka. Haleluya, tumalizie pale.
Pamoja na kushukuru.
Pamoja na kushukurudia tena pale mwanzo.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
bali katika kila neno. Kumbe kusali ni muhimu, kumbe kuomba ni muhimu.
Pamoja na kushukuru.
Pamoja na kushukuru, vitu vitatu hivi vinaambatana kwa pamoja. Imeisha pale.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na nani? Haja zenu zijulikane na nani? Sasa kwa nini watu wanaenda kwa waganga? Huyo mganga ni Mungu? Huyo mganga ni Mungu? Watu wanamtegemea mganga, watu watategemea nini? Sanamu. Watu wanategemea vitu ambavyo havifai. Anasema haja zenu na zijulikane na nani? Haja maana yake ni lile ombi lako, shida yako. Anasema shida zako kimbiza kwa Mungu, usikimbize kwa watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asante msomaji. Haleluya. Andika B yake, anasema inatubidi tuombe namna gani? Unaweza ukaandika kama herufi kubwa fulani hivi. Inatubidi tuombe kwa namna gani? Haleluya. Nimefundisha hili somo kwa sababu hapa ni Bwana ameniambia kwamba ni uwanja wa mapambano. Haleluya. Unajua uwanja wa mapambano, haleluya, lazima pawepo waelekezaji kwamba sasa shetani tunaenda kumpiga pigo hili. Haleluya. Tunabeba bunduki hizi. Kwa hiyo ndio maana tunajifunza vitu kama hivi. Haleluya. Kwa hiyo kama utakuwa ni mpambanaji wa maombi, hebu nisikilize vizuri. Haleluya. Inatubidi tuombe namna gani? Weka na kalama kakuuliza pale. Alafu uandike kwa Mungu. Matendo 12:5. Tuombe kwa Mungu katika jina la Yesu. Kwa Mungu. Tuombe kwa namna gani? Kwa Mungu katika jina la Yesu. Matendo 12:5.
Biblia inasema, basi Petro akalindwa gerezani,
Naam. Basi Petro akafanyaje?
akalindwa.
Akalindwa gerezani.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Sema tu kwa juhudi.
Kwa juhudi.
Yaani maombi hayatakagi legelege. Ndio maana niliwaambia kwamba kipindi nilikuwa nafundisha huko sehemu nyingine, nikawaambia kwamba kipindi tunaingia kwenye mapambano, kipindi tunaingia kwenye maombi ya vita, hatutakiwi kuomba maombi ya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hayo ni maombi matakatifu hayo. Yaani maombi ya kistaarabu. Haleluya. Uwanja wa mapambano tuombagi maombi hayo. Tunaomba maombi ya kuamuru na kupiga, yani yale tunatuma makombora kweli kweli kama jana. Wangapi walikuwepo jana? Maombi ya hivyo. Haleluya. Kwa hiyo maombi ya kama ya jana hayo, hamna nafasi ya kuomba kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ukiomba ombi hilo anaweza akakutusua shetani, akakupiga, kwa sababu hayo ni maombi ya kwa jina la Baba, yani yale ya ustaarabu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Haleluya. Malizia pale.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa nini? Kwa juhudi. Likaomba kwa juhudi. Kwa juhudi wakaomba. Kama vile nilivyowaambia kwamba tunahitaji mambo makubwa ndani ya kanisa. Hayatakuja hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hayatakuja hivi hivi, lazima tuombe, tumuombee bishop wetu, tumuombee baba yetu, ana maono makubwa. Haleluya. Tuingie kwenye maombi, tuombe akina mama, akina baba, vijana, mabinti, wanakwaya. Kwaya zitaenda kama hatutaomba. Haleluya. Haleluya, sema amina. Vikundi vyovyote ndani ya kanisa viwezi kwenda bila kuweka nini? Kuweka maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa zetu haziwezi kwenda. Mimi nakujaga pole pole pale nyumbani. Naweza nikatoka kazini ghafla tu nikaja nyumbani nikakuta mke wangu ananiambia, Mungu msaidie mume wangu, msaidie mume wangu. Mungu msaidie, Mungu msaidie. Haleluya, Mungu msaidie. Mungu, tazama na kuwekea nini? Na kuwekea. Na siku moja nilikuta anasema na kuwekea nini? Sadaka ya nini? Ya nadhiri. Ukifanya hivi kwa mume wangu natoa sadaka. Toa sadaka. Haleluya. Wangapi wanafanyaga hivyo kwa waume zao? Hawataki tena. Hawataki tena. Haleluya. Ukisoma Biblia vizuri, si ndio? Maombi ya mwanamke yana nguvu sana. Yaani mwanamke akianza kukuombea vibaya, yawezekana hata kufanikiwa usifanikiwe. Haleluya. Lakini akisugua hayo magoti yake akaanza kuomba kabisa, ndio maana mafanikio wanasema kwamba ukiona mtumishi wa Mungu yuko vizuri, mambo yanaenda vizuri, jua nyuma yake kuna mwamba. Haleluya. Nyuma yake kuna nani? Kuna mwamba anayesugua maombi. Haleluya. Sema amina. Kwa simuone baba anapendeza pale, kuna mwamba nyuma yake yuko vizuri. Haleluya. Sema amina. Gonga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Okay, tunaendelea. Omba kwa jina la Yesu. Yohana 14:13, 14. Omba kwa jina la Yesu. Swali letu limesema tuombe kwa namna gani? Omba kwa jina la Yesu. Yohana 14, 13, 14.
Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote
Yes. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Ni kwa nini nalifanya? Ili Baba atukuzwe ndani ya nini?
Ya Mwana.
Ya Mwana.
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu,
Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
nitalifanya.
Akarudia pale. Kama inakuingia gonga makofi na vigeregere. Wamama ongeza vigeregere, makofi na vigeregere. Watu wengi wamekuwa waombi maombi yao wakitumia jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu ndilo kila kitu. Jina la Yesu ndiyo kila kitu. Tunatakiwa maombi yetu tunapokuwa tunaomba mtaje Yesu sana sana, mara nyingi mtaja, taja, taja Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Kwenye maombi sasa ya maombi, kutokana na maombi, namna jinsi mnavyoendesha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu nisaidie, Yesu saidia kwaya yetu, Yesu saidia ndoa yangu, saidia biashara yangu, Yesu fanya hivi. Yaani Yesu awe mara nyingi ndani ya kinywa chako. Anasema ukiomba lolote kwa jina langu nitafanyaje? Watu wengi wamekuwa wanaomba maombi kwa jina la watu wengine. Nashukuru Mungu, hii madhabahu nimekuta hamjakalilishwa baba baba. Nakwambia kuna madhabahu nyingine ukienda waombi Mungu, wanaomba baba wa hapa. Wangapi walishaona? Na kanisa hawasemi kanisa la fulani au kanisa fulani, wanasema kanisa la kwa Joshua. Nasali pale kanisa la kwa Joshua, lile kanisa la kwa Joshua, pale kanisa la kwa Joshua, kanisa la Marisa. Yaani Marisa tayari ameshamilikishwa nini? Sio kanisa la Mungu tena, sio kanisa, yani hata kama lina jina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Twenda kwa Mwamposa. Hamjawahi kusikia? Kwa hiyo chochote kinachokuwa kinafanyika, huyu ndiye anayefanyeje? Ndiye anayetukuzwa, ndiye anayeabudiwa, ndiye anayefanyiwa kila kitu. Haleluya. Sema amina. Mimi nimeshawaambia msiniabudu, sina mbingu ya kukupeleka wewe. Sina mbingu ya kukupeleka. Ingawa nitatoa hesabu yako, lakini sina mbingu ya kufanyaje? Usiniabudu. Tumwabudu Mungu aliye. Haleluya. Sema amina. Haleluya. Toeni shukrani kwa Mungu Baba katika jina la Yesu. Waefeso 5:20. Toeni shukrani kwa Mungu Baba katika jina la Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Toeni shukrani kwa Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu aliye hai. Waefeso 5:20.
Biblia inasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake.
Naam. Yes. Kwa mambo yote katika jina lake. Haleluya. Haleluya. Kwa njia ya Roho twalia Aba, yani Baba. Warumi 8:15-16 utasomea pale nyumbani. Haleluya. Sema amina. Omba katika Roho. Omba katika Roho. Kumbuka somo letu ako ka kipengele ketu kanasema tuombe kwa namna gani? Omba katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Omba katika nini? Tunapozungumzia kuomba katika Roho, maana yake ni kuzama kabisa katika yale maombi unayoyaomba na kumkaribisha Roho Mtakatifu aingie ndani ya maombi apate kukusaidia kile ambacho unakiomba. Haleluya. Sema amina. Omba kwa Roho. Haleluya. Ngoja tusome kidogo hapa. Ngoja tusome kidogo. Hem tusome kitabu cha Waefeso 6:18. Waefeso 6:18. Waefeso 6:18.
Biblia inasema, kwa sala zote na maombi
Yes. Kwa sala zote na maombi
mkisali kila wakati katika Roho,
mkisali kila wakati katika Roho,
mkikesha kwa jambo hilo
mkikesha kwa jambo hilo
na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
na kudumu kuombea watakatifu wote. Haleluya. Sema amina. Omba katika Roho. Omba katika Roho Mtakatifu. Utaenda kusoma kitabu cha Yuda 20, Yuda 20, hiyo ni ya kwako, kuanzia sura ya kwanza mpaka na kumalizia ile Yuda sura 20. Omba kwa roho yetu lugha. Omba kwa roho yetu lugha, na pia kupambanua, kutafsiri lugha. Hapo ndipo watu kanisani mpaka leo watu wamekuwa wanashangaa namna ya maombi, kwamba huyu anaongea lugha gani. Anaweza akafumuka mtu hapa, Roho Mtakatifu akamshukia akatoka katika lugha hiyo unayoifahamu. Kama utakuwa unafahamu Kiaya au kinini hapa Dar es Salaam, kabila gani, makabila gani, au Kizaramo, umezoea Kizaramo, lakini yeye akatoka kwenye Kizaramo akaanza kuongea lugha nyingine akawa kwenye maombi. Omba kwa lugha, omba katika Roho. Haleluya. Tuangalie hapa kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14, 13, 14. Omba na roho wetu lugha, na pia pambanua kutafsiri lugha. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 14, 13, 14. Hiyo lazima tuisome.
Biblia inasema, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha
Naam. Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha
na aombe apewe kufasiri.
naombe apewe nini?
Kufasiri.
Kufasiri. Rudia tena.
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha
Kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha
na aombe apewe kufasiri.
na aombe apewe kutafsiri.
Maana nikiomba kwa lugha
Maana nikiomba kwa lugha
roho yangu huomba,
roho yangu huomba. Sikia.
lakini akili zangu
Lakini akili zangu za kibinadamu unazozijua au unazoziona hizi hazina matunda.
hazina matunda.
Haleluya. Sema amina. Unapokuwa unanena kwa lugha unamchanganya huyu aliyoko pembeni mwako, unamchanganya kabisa. Haleluya. Hata shetani mwenyewe hii lugha haijui. Unamchanganya huyu shetani. Haleluya. Ndio maana asilimia ya waombaji wamekuwa wanapenda kunena kwa lugha kwa sababu wanawachanganya wale watu wanaokuwa pembeni, au na shetani pia wanamchanganya lugha hiyo inamchanganya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo ukiona mtu ananena kwa lugha usishangae. Ilitokea pale katika nini? Ile nyumba ya nini? Siku ya nini? Siku ya Pentekoste. Wanafunzi wa Yesu wamo kwenye nyumba wananena kwa lugha. Mataifa wale watu wakaja kule nyuma huko nje ya kanisa, huko kwenye nyumba ile waliokuwemo, wakaanza kushangaa, mbona hawa ni Wayunani? Mbona lugha zao hazieleweki? Ni lugha gani hizi wananena? Kumbe Roho Mtakatifu ameshashuka na kuwashukia, ameshawatoa katika hizo akili zao, wanaongea ile lugha ambayo Bwana amewapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo omba kwa Roho kunaitwa kuomba kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amina kama unampenda Yesu. Sema amina kama ni rafiki wa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna namna maalum ya kuweka mwili wakati wa maombi? Je, kuna namna maalum ya kuweka mwili wakati wa kuomba? Maombi ni sehemu ya unyenyekevu mbele za Mungu, na mara kwa mara mwili huweka katika uelekeo fulani, ni kuonyesha jinsi tunavyomheshimu Mungu. Kulala kifudifudi. Kulala kifudifudi au kupiga nini? Mara nyingi mmekuwa mkimuona hata baba akiingia mbele ya madhabahu lazima afanyeje? Hapi. Hizo ni ishara za kumheshimu Mungu. Au mwingine unamuona anakuja mbele ya madhabahu anafanya hivi. Haleluya. Au mwingine analala kabisa nini? Kifudifudi, kama jana niliona watu wamelala kule. Haleluya. Hizo ni ishara za kuanguka mbele ya madhabahu ya Mungu na kumheshimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona mambo yanafanyika hivyo usishangae. Haleluya. Hesabu, tusome kitabu hichi, Hesabu 20 mstari wa 6. Na mwingine nitafutie kitabu cha Kumbukumbu 9:25.
Biblia inasema, Hesabu 20 mstari wa 6, Musa na Haruni wakatoka pale palipokuwa mkutano,
Yes. Naam. Musa na Haruni wakatoka mahali pale palipokuwa na mkutano.
wakaenda hata mlangoni pa hema ya kukutania, wakaanguka kifudifudi,
Wakaanguka kifudifudi. Musa na nani? Na Haruni wakaanguka kifudifudi.
utukufu wa Bwana ukawatokea.
Utukufu wa Bwana ukawatokea walipokuwa wameanguka kinini? Kifudifudi. Hatuendi kwa maombi kwa mazoea. Acha mazoea. Bwana Yesu asifiwe.
Acha mazoea kwamba mama yangu na baba yangu walikuwa wanaomba hivi, kanisani tunaombaga hivi. Ukifanya hivyo hautohudumiwa. Haleluya. Unajua tunapokuja hapa kanisani tunakuja kuhudumiwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia yule mtu aliyojiachilia. Ndio maana vifungo vingine vimekuwa vitoki kwako, kwa sababu baada ya kuingia kanisani haujiachilii kwa nani? Kwa Mungu. Naacha macho kodo kuangalia wengine wanavyonena kwa lugha. Ndio kazi yako yani. Kiona mwenzako ameanza kutaratara hivyo, unaanza kumwangalia, wakati wewe sio shemasi wa kuanza kumhudumia, wa kusema kwamba ndio kumhudumia, na wewe unatakiwa uhudumiwe, lakini unaweza kufanyaje? Unatakiwa uingie ndani ya maombi. Achana na huyu, huyu yuko anahudumiwa kivyake. Sema amina. Sema amen. Kama unampenda Yesu sema amina. Haleluya. Na maombi hayaangalii kwamba umevaa suti, umevaa gauni la bei ghali, umevaaje, umevaaje. Unapoingia, uingia kwa kuzama. Malizia pale, hicho kitabu kingine.
Torati sura ya 9 mstari wa 23 25, Biblia inasema, ndipo nikaanguka nchi mbele za Bwana,
Yes. Ndipo nikafanyaje?
nikaanguka
Nikaanguka mbele za Bwana.
mbele za Bwana
Yes.
siku zile 40
Nikaanguka siku zile 40.
usiku na mchana
Tena usiku na mchana.
nilizokuwa nimeanguka nchi, kwa kuwa Bwana alisema atawaangamiza.
Bwana Yesu hasifiwe. Sema amina. Sema amina kama unampenda Yesu. Sema amina kama ni rafiki wa Yesu. Haleluya. Kuna maisha uso mpaka magotini. Tunamaanisha uso mpaka magotini. Tunamaanisha uso unapoingia mbele za Bwana, hakikisha uso wako unakwenda kumtafuta Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Siku ya leo Roho Mtakatifu ananiambia niishie hapa. Bahati nzuri naongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Roho Mtakatifu akishasema basi wasiendelee. Haleluya. Haleluya. Lakini pia inaweza ikawa ni siku yangu ya mwisho ya kusimama mahali hapa. Haleluya. Maana na mimi si unajua nimezaa watoto wa kiroho na kimwili. Haleluya. Wananihitaji nikaende kuwahudumia. Haleluya. Kwa hiyo Jumanne naweza nikaondoka kama sio usiku au mchana, jinsi ambavyo nitakavyowasiliana na baba yangu tukaweka mambo sawa. Haleluya. Ukiniona tena ujue ni nini? Ni neema. Sema neema. Sema neema. Nataka nifanane na wewe maisha yangu.
Nataka nifanane nawe Yesu maisha yangu. Nataka nifanane nawe Yesu moyo wangu.
Yes.
Nataka nifanane nawe Yesu,
Hey, moyo wangu. Mikono yako juu, alafu tuendelee kumchapia huyu Yesu makofi.
Yesu.
Naomba nione mtu mmoja akimshangilia Yesu. Nisikie vigelegele vingi kwa huyu Yehova. Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah.
Fungua tenzi yako namba 82. Yesu akasema, yeye atakayenionea haya mbele zangu nami nitamuonea haya mbele za Baba. Haleluya. Basi hebu nenda kamwambie Yesu ya kwamba sioni haya kwako. Amina. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara. Mti wake sitakana, ni neno imara.
Ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe havirudi. Kama kiti chake vivyo ni yake ahadi alivyowekewa navyo kamwe
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini papo.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni tafurahini hapo.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.